Habari ya saa hizi popote pale ulipo, ni wakati mwingine tena tunapokutana ili tuweze kuongeza mafunzo, tujifunze zaidi na kuongeza maarifa yetu. Mwenye maarifa anafaidika sana na mifumo mbalimbali na anapata faida zaidi kuliko mtu asiyekuwa na maarifa ya kutosha. Madhumuni ya mfululizo wa vipindi hivi kama nilivyosema ni kukujengea uwezo wa uelewa ili uweze kuwekeza katika miradi na biashara zako katika asasi zisizo za kiserikali au za kiserikali ili uweze kupiga hatua zaidi ya maendeleo yako binafsi, familia, jamii na taifa letu kwa ujumla. Kama ambavyo umefuatilia vipindi vilivyopita, leo tunakwenda kwenye kipindi kipya kabisa ambacho tunajifunza mambo ya kuepuka katika kilimo biashara. Kama unapanga kwenda kwenye kilimo biashara au kama upo ndani ya kilimo biashara, ni mambo gani unatakiwa kuepuka au unatakiwa kuyajua. Lengo letu ni kwamba kila unapoweka shilingi moja, kila unapokuwa na matamanio ya kufanya kitu, usipate hasara bali upate faida. Aliyeipitia njia anaijua zaidi kuliko mtu ambaye hajaipitia njia. Na ndio maana tuna tafiti nyingi zimeandikwa na wataalamu ndani ya nchi na nje ya nchi ambazo zinatusaidia kujifunza zaidi. Lakini sisi wenyewe katika nyanja mbalimbali, viwango mbalimbali, tuna uzoefu wetu binafsi ambao tumepitia na huo nao unatusaidia. Kipindi changu cha leo nimechukua maarifa hayo kutoka kwa wataalamu mbalimbali, kutoka kwenye tafiti mbalimbali, lakini pia kutoka kwenye uzoefu wangu binafsi, na ndio nakuletea haya mambo muhimu sana ya kufanya au vitu ambavyo unatakiwa uviepuke kama unataka kuingia katika kilimo cha biashara. Kwa majina naitwa Peter Mkufya, ni mkufunzi wa ujasiriamali, miradi na maendeleo, lakini pia ni mtunzi wa vitabu, mtaalamu wa nishati za jua na mambo mengine kama hayo. Basi sasa tuende kwenye kipindi chetu kwa haraka haraka, tuangalie kwa ufupi. Tunaposikia neno kilimo cha biashara, ni nini kinakwenda kwenye ufahamu wako mara moja? Ukisikia hiki ni kilimo, lakini huyu anafanya kilimo cha biashara. Ziko tafsiri kadha wa kadha, lakini hapa nilipenda nizungumze kwa ufupi tu kwamba tunaposema kilimo cha biashara tunamaanisha kwamba unafanya kilimo kwa lengo la kuuza na kupata faida. Sasa ni mambo gani ambayo unatakiwa uyaepuke au hupashwi kufanya kabisa unapoingia katika kilimo cha biashara? Jambo la kwanza, usifanye kilimo biashara kama huna chanzo mbadala cha maji. Mimea haihitaji mvua, wanasema wataalamu. Mmea unahitaji maji. Wewe umejipanga vipi kwenye chanzo mbadala cha maji? Si vyema kipindi cha mvua ukapanga kilimo cha biashara kama huna njia mbadala ya maji. Na kuna teknolojia nyingi na mifumo mingi ambayo unaweza ukajiwekea njia mbadala ya kupata maji. Jambo la pili, usiende kwenye kilimo cha biashara kama hujaujua udongo wako vizuri. Pima udongo wako, tumia taarifa za kihistoria. Kama huna uwezo wa kupima udongo, tumia taarifa za kihistoria. Zitakusaidia kufanya maamuzi sahihi. Zitakusaidia kujua aina ya mbolea ambayo unatakiwa uitumie, na zitakusaidia kuongeza uzalishaji. Nikisema tumia taarifa za kihistoria, ninamaanisha kwamba unaweza kwenda kununua eneo nje ya mji au mbali kabisa, na labda huna gharama au hujapata kwa haraka sana mtu atakayekusaidia kupima udongo wako, basi unaweza kuangalia eneo lile kwa miaka ya nyuma wanalima zao gani sana na ni zao gani linafanya vizuri kihistoria. Hii inaweza kukusaidia, lakini tunapozama kitaalamu zaidi unashauriwa kujua udongo wako. Jambo la tatu, usitumie pembejeo toka kwenye vyanzo ambavyo havijathibitishwa. Kama una nia sahihi ya kuingia kwenye kilimo biashara, epuka kutumia pembejeo ambazo umezipatapata tu. Nikisema pembejeo hapa namaanisha mbegu, unatumia madawa, unatumia mbolea na vitu vingi vya namna hiyo. Kuvipatapata tu bila kuwa na uhakika wa anayeviuza au anayekuletea. Hii itakusaidia kuepuka mambo mengi sana. Kwa hiyo unaweza ukafanya utafiti kidogo kujua mbegu bora ni zipi, zinatoka wapi, ni nani mtu anayeuza mbegu bora kwa muda mrefu, na watu wengi wanamuongelea vizuri. Hii itakusaidia wewe kuepuka shida mbele ya safari. Usianze kilimo cha biashara, hapo nakwenda namba 4 sasa. Usianze kilimo cha biashara kama hujasikiliza vizuri kutoka kwa watangulizi wako. Kila kilimo, kila aina ya zao, karibu 95% ya mazao ambayo tunao hivi sasa katika nchi yetu, wapo ambao wameshalima, zipo tafiti ambazo zishafanyika. Ni mazao machache sana ambayo pengine wewe unaweza ukawa mtu wa kwanza kuanzisha, lakini mengi yameshalimwa miaka mingi ya kihistoria. Sasa sikiliza wale watangulizi wako wanasemaje, watafute, chukua muda kidogo, kaa nao, waulize, pata uzoefu wao, alafu fanye maamuzi. Aliyepita njia kama nilivyosema anaijua vizuri sana, watakusaidia. Utajua namna gani ya kukwepa mambo ambayo yaliwakuta, kwa sababu wanasema uzoefu ni mwalimu mzuri zaidi. Experience is the best teacher. Jambo la tano, kwenye kilimo cha biashara epuka kutumia kanuni ya ujenzi wa nyumba. Yaani nyumba zote mara nyingi zinaanza kujengwa kwenye foundation, yani msingi. Wanapanda namna hiyo mpaka kwenye paa. Kilimo cha biashara ni kama unatakiwa uanze kwenye paa, katika maana kwamba unaanza kufikiria soko kwanza. Unafanya utafiti mdogo wa soko kujua soko la mazao yako liko wapi. Unafanya utafiti wa soko, unapanua uelewa, na unaangalia mtandao wa soko la ndani ya nchi, katika maana ya Tanzania kama nchi yako, labda katika mkoa uliokuwepo, wilaya ambayo uliokuwepo, lakini pia unapanuka namna hiyo kuangalia kama ni katika wilaya, unapanuka kwenda nje ya mkoa, unaenda mikoa mingine, unaenda na nje ya nchi, nchi za jirani na mataifa ya mbali. Hii itakusaidia sana kuanza hivyo kabla ya kwenda kwa kulima. Jifunze pia kujua vipindi vya uhaba wa hilo zao. Niko kwenye hiyo hiyo pointi namba 5 ya namna ya kuanza kulisaka soko. Angalia ni miezi gani zao hilo linaadimika, ni vipindi gani kuna uhaba wa zao hilo. Hii itakusaidia unapoingia kwenye kulima na kufanya mkakati wa makisio ya miezi ya kupanda na kuvuna. Itakusaidia kujua hilo zao linakwenda kukomaa muda gani. Kitaalamu tunashauri sana zao lako inavyowezekana likienda kukomaa kipindi cha uhaba wa mavuno, itakusaidia sana wewe kuuza bei ya juu. Lakini ikienda kukomaa kipindi ambacho kila mtu kavuna, ni wazi kwamba zao lako na mazao mengine yatakutana sokoni na bei itashuka. Na kama ambavyo ilivyo historia yetu ya masoko mengi ambayo tunayajua, karibu 80% wengi wetu tunavuna kipindi kile kile na tunapungukiwa kipindi kile kile. Kwa hiyo unakuta wenye mazao wanabakia ni wachache. Kwa hiyo unaweza kuangalia kwa kufanya utafiti na kuuliza kipindi cha uhaba wa mazao ili uweze kujipanga vizuri. Ni vizuri pia kuangalia taarifa za usafirishaji na kuhifadhi mazao ziko za namna gani. Lakini pia unaweza ukaenda mbali zaidi, ukajiuliza pia kwamba mazao yangu nikiyavuna naweza kutafuta soko la aina gani? Kuna masoko haya ya kimikataba, unafunga mkataba, tunaita kitaalamu contract farming, au wewe utauza tu peke yako bila kuingia katika mkataba zaidi, itakusaidia sana. Kwa hiyo namba 5 tunajifunza kwamba tuanze sokoni, yani tupate taarifa, afu tukirudi huku tunafanya kwa nguvu sana tukijua tunakwenda kuuza wapi. Ni kama wanasema ku work backward. Unaanza kama vile ushavuna, unapata taarifa za kutosha, ndio unakwenda kulima. Unaweza kutake risk ukipenda, yani ukaanza tu kulima mihogo yako, alafu ikikomaa ukaanza kutafuta soko. Nadhani watu wanafanya pia hivyo, lakini hiyo ina changamoto zake. Hivi karibuni kuna bwana mmoja alinipigia simu akiniuliza ni wapi anaweza kuuza mihogo. Alikuwa amevuna eka zake 4 na alikuwa hana sehemu ya kuuza. Na kiukweli alikuwa anasikitika kwa sababu mihogo ilikuwa imeshakomaa sana, lakini hana soko la mara moja la kwenda kuuza mihogo yake. Kwa hiyo unaweza ukapata picha, umewekeza nguvu, umewekeza fedha, na mazao Mungu amekujalia yamefika vizuri, lakini unaanza kupata tatizo ambalo hatukulitarajia, tatizo la soko. Unaona? Kwa hiyo akaniambia, Bwana Mkufya, hebu naomba nisaidie bwana, wapi naweza kwenda kuuza mihogo yangu? Na eka 4 na mihogo imezaa kweli kweli, mihogo imesheheni, lakini soko likawa ni changamoto. Tulisaidiana kidogo, Lakini kwa hakika niliona ni kweli kwamba ni muhimu sana kufanya tafiti ndogo ndogo za simu, ongea na madalali kwenye eneo lako na pembeni ya mkoa wako, ujue vizuri njia ya masoko itakusaidia sana unapokwenda kuingia katika kilimo cha biashara. Jambo la sita, epuka matumizi ya teknolojia za hali ya juu. Epuka complex, epuka sophisticated technology. Wapo watu wakiona teknolojia labda ya umwagiliaji au teknolojia ya kuvuna, ya kupanda ambayo unaminya tu hivi alafu wanaona maji yamekwenda yamepita juu ya shamba kama drones, anakuuliza hichi kifaa nitakipataje? Epuka sana matumizi ya teknolojia za hali ya juu kama unaanza kilimo cha biashara kwa mara ya kwanza, kwa sababu unaweza aidha kuzamisha mtaji wako wote au zikakusumbua sana kuzitengeneza pindi zinapoharibika. Hapa naomba nieleweke kwamba sikatai wala sipingi matumizi ya teknolojia za hali ya juu, ni muhimu sana, lakini hakikisha kwa mtu ambaye unaanza kilimo cha biashara au unaendelea kilimo cha biashara katika ngazi fulani, epuka sana vitu vya namna hiyo, kwa sababu vinaweza vikazamisha mtaji wako kwa sababu mbalimbali za kuielewa teknolojia yenyewe au za kupata wataalamu wa kuitengeneza pindi inapoharibika. Lakini naomba nisisitize jambo moja hapa kuhusu teknolojia. Usikimbie, usiepuke teknolojia sahihi kwenye kazi yako ya kilimo unachofanya hivi sasa. Epuka sana kutumia nguvu kama unaweza. Na matumizi ya nguvu najua kama jembe la mkono ni asilimia zaidi ya 90 tunatumia jembe la mkono, ni kweli. Lakini jaribu kuchomekea matumizi ya teknolojia. Maksai, ng'ombe za kulimia kwa ng'ombe, matrekta kama ukiweza ya kukodi, au mifumo midogo midogo kama ile ambayo ilikuja kipindi cha pawatila. Angalia namna yoyote ambayo unaweza ukaanza kutumbukiza teknolojia, hasa kipindi cha kuandaa shamba lako, inasaidia sana. Angalia teknolojia za usindikaji wa mazao ziko za aina gani. Maana ukisindika unaongeza thamani, lakini pia unaongeza na namna ya kutunza mazao yako. Lakini angalia namna ambavyo unaweza kuyatunza mazao baada tu kuyavuna, kwa sababu moja ya changamoto kubwa sana ni upotevu mkubwa ambao unatokea kipindi cha kuvuna. Wataalamu wanasema karibu kati ya asilimia 14 mpaka 30 ya mazao hupotea kati ya kipindi cha kuvuna na kwenda kwenye sehemu ya kutunzia au kuuza. Sasa kama unapoteza asilimia zaidi ya 20, 30, ni wazi kwamba unapunguza kipato chako. Kwa hiyo ni vyema sana unapoangalia hizi teknolojia pia uangalie ni namna gani unaweza kufanya usindikaji wa namna yoyote ambayo unaweza ili uongeze thamani na uongeze kutunza. Lakini pia unaweza ukaangalia namna ya kuwa na ghala, sehemu ya kutunza mazao yako. Kuna baadhi ya mashamba yako mbali, kwa hiyo unakuta kwamba ni ngumu kusafirisha kwa mara moja, lazima uyatunze. Na unaweza pia ukataka kutunza kwa ajili ya kusubiri wakati ambao gharama au bei ni nzuri ukauza. Kwa hiyo jifikirishe hapo, jiulize maswali hapo kwamba swala la utunzaji kwenye mradi wangu huu wa kilimo cha biashara limekaa kaaje? Nitatunza kwenye nyumba yangu, nitatunza kwenye magodauni yangu, nitakodisha. Usiliruke swala hilo maana litakusaidia. Lakini pia jikite kwenye kufuatilia taarifa za habari, taarifa za kimitandao. Information is power. Kwa sababu hizi taarifa ndo zitakwambia kwamba kitu gani hivi sasa hakifanyiki au kifanyike vipi au kiboreshe vipi. Kwa hiyo kama sio mpenzi wa kufuatilia taarifa, utajikuta unafanya vitu ambavyo vimeshapigwa marufuku au havisaidii, au kuna kitu kizuri kimekuja lakini wewe huna taarifa nacho. Hivi karibuni nitembelea mikoa ya Mbeya na Songwe. Kwa kweli kuna changamoto kwenye kilimo hiki cha kiutamaduni ambacho sio cha agribusiness, hiki cha agriculture, kilimo cha utamaduni. Kuna changamoto za kutokusikiliza au kutokupata habari. Kwa hiyo wengi tunalima tu kwa kufuata asili yetu na kama mzunguko wa misimu unavyotaka. Na hapo ndipo tofauti ya kilimo cha biashara, agri business na agriculture inapokuja. Kwa hiyo swala la habari ni la muhimu. Jambo la saba, unapoingia katika kilimo cha biashara, acha mtindo wa kugawagawa zawadi.
Mtaona kiutamaduni ukimtembelea mkulima labda ana zao lake, ana mazao yake, pengine amelima zabibu zake, ana heka 10 ya zabibu. Kuna utamaduni anakuambia chukua zabibu peleka nyumbani watoto wakale. Sasa ujue biashara kama ya duka, kama umefungua labda hoteli, huwezi wakaja wageni tu andaa sahani moja ya chakula ukamwambia kula bwana, akaja na huyu rafiki yako kula bwana. Simaanishi usitoe, na ukitoa unaweza wewe mwenyewe ukalipia. Hii inakusaidia kujua kwamba kilimo ni biashara. Kwa hiyo unapotoa kitu zawadi, uwe umeangalia kwamba kwenye gharama zako utakiingizaje, kwa sababu ukihesabu katika msimu bila kuweka takwimu, unaweza ukajikuta umetoa vitu vingi na ukashindwa kupata takwimu halisi za faida ambazo umezitengeneza. Jambo la 8, kama hujaangalia masuala ya ulinzi vizuri, hufai kuanza kilimo cha biashara. Angalia masuala ya ulinzi yakoje. Nikisema ulinzi hapa namaanisha unadhibiti vipi wezi. Wezi wanaweza kawa ni wanadamu, wanaweza kawa ni wanyama waharibifu. Swala la ulinzi umelifikiriaje? Umejipangaje? Umeweka mkakati gani? Unaweza ukawa unalima mazao yako vizuri sana, lakini wanakuja nyani, wanavuna, wanakula mazao yale nyani, wanakuja makundi ya ndege wanakula, unaanza kushika kichwa, unasema ndege wamekula mazao yangu. Au wanakuja watu wanavuna nyakati za usiku. Sasa swala la ulinzi umejipanga panga vipi? Swala la majanga, kuna majanga ambayo hatuwezi kuyatabiri, mafuriko, moto na kadhalika. Umejipanga panga vipi? Najua hivi sasa kuna bima za mazao. Unatakiwa pia ufuatilie taarifa za bima ya mazao na uone kama unaweza ukastahili ama la. Jambo la 9, kama vile ambavyo biashara mpya zilivyo, changamoto ni nyingi. Kwa hiyo usianze na eneo kubwa au na idadi kubwa ya miche kwa mara moja. Kama unaanza kilimo cha biashara, unaweza kuanza kwenye eneo dogo tu. Ndio kauli ya kusema think globally, act locally. Think big, start small. Unaweza kuanza kidogo tu, picha yako ni pana. Usianze kwa ukubwa mara moja. Wewe hujawahi kwa mfano kulima kilimo cha mpunga, lakini umesikia mpunga unalima na unaenda kuanza labda eka 100 kwa mara moja, inaweza kukupa shida mbele ya safari. Kwa hiyo anza kidogo, alafu jifunze, ongeza eneo lako kwa muda unavyokwenda. Na mkakati mmojawapo mzuri sana unapoanza eneo dogo ni kuanza kuongeza uzalishaji kwenye eneo, tunaita productivity. Yaani eka moja inaweza kukupa tani ngapi? Kwa sababu pale utakuwa umedhibiti, umeongeza mazao kwa mmea mmoja, umedhibiti wadudu, umeweka mbolea vizuri, umevuna, umepunguza upoteaji wa mavuno yako. Kwa hiyo umejaribu kudhibiti kila aina ya changamoto katika sekta yako. Kwa hiyo umeongeza uzalishaji kwa eneo. Hii itakusaidia kupata faida kubwa na unaweza ukatanua eneo lako siku zinavyokwenda kwa sababu umejifunza. Jambo la 10, ni wazi kwamba si rahisi sana kuanza kilimo bila kuwa na mtaji fedha pamoja na mitaji mingine. Kwa hiyo panga kutokana na uhalisia wa mtaji wako, ule mtaji ambao una uhakika nao. Zingatia dhana ya uwiano wa 60% kwa 40. Yaani 40% iwe ndiyo gharama ya uwekezaji, 60% iwe ndiyo matarajio ya faida utakayopata. Kwa vyovyote vile ukiona umewekeza zaidi ya 40%, kuna changamoto nyingi sana. 40% iwe ni gharama ambazo umeziweka, ikiwezekana ishuke chini zaidi, ili uwe na uhakika wa kupata faida kubwa na uwe na uhakika pia ikitokea misukosuko uwe katika hali ambayo hutapata hasara. Rafiki yangu mmoja hivi karibuni aliniambia yeye anapouza matikiti maji, papai, yeye huwa ndio anali influence soko. Yaani yeye haumizwi na nguvu za soko, kwamba leo soko gharama imeshuka, watu wanalia, wanasema soko ni baya. Hapana, yeye kwa utaalamu wake analima na anapeleka mazao ya kutosha yaliyo bora sokoni, na kwa kuwa amedhibiti gharama anaweza akauza kwa bei yoyote ambayo anajua akipata faida hata kidogo hapati hasara. Kwa hiyo yeye ndo analipelekesha soko, anali bulldoze soko, sio soko linambulldoze mkulima. Hiki ni kitu ambacho nilikipenda sana. Lakini hapa hapa pia unaweza kutumia kanuni ya Bwana Pareto, inaitwa Pareto Principle, the law of vital few, kwamba katika asilimia ya mapato yetu mara nyingi tunayopata, Ni kiasi kidogo cha rasilimali tunachoweka. Unawekeza rasilimali labda kwa uwiano wa 20, alafu unakuta kipato kinachokuja ni 80% kutoka kwenye vyanzo ambavyo ni vya 20%. Kwamba mara nyingi vitu vinavyochangia kwa ukubwa sana katika maisha yetu unakuta vinatokana na vitu vichache tulivyovifanya, yani 20%. Hata katika mashirika utakuta 20% tu ya watu wanaopiga kelele za kulalamika wanaweza kusababisha mtikisiko wa 80% kwenye kampuni yako. Unaona eh? Na 20% pia ya uwekezaji wako unaweza kukuingizia 30% ya mapato yako na mahitaji yako. Hiyo ni kanuni ya Bwana Pareto au the law of the vital few. Jambo la 11, weka kumbukumbu. Hili sitaki kulisisitiza sana, lakini ni changamoto kwetu katika biashara nyingi, na ndio maana unakuta tunapataga changamoto nyingi. Lakini wewe kama mkulima, tafuta daftari lako zuri sana. Unaweza kutumia simu yako ya mkononi. Kila unachofanya kiingize kwenye kumbukumbu ya daftari lako. Andika tarehe mbalimbali za kupanda, kuandaa shamba, kuweka mbolea. Andika taarifa za idadi ya miche, mashimo uliochimba, majina ya madawa uliotumia, vipimo vya matumizi na tarehe zake za mbolea. Weka gharama zote, gharama za matumizi, gharama zote weka, mpaka nauli uliokuwa unasafiri kwenda wapi sijui na nini. Andika kila kitu kwenye daftari lako. Ni lazima uichukulie hii serious kabisa, kwa sababu siku inapokatika, wiki inapokatika, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, wakati wa mavuno itakusaidia sana kujua kipindi chote hiki nimetumia kiasi fulani, na je, ninapouza ninapata faida au ninapata faida kidogo? Na kama nimepata asilimia fulani ya faida au hasara, kipindi kingine cha msimu nifanye nini? Kwa maana hiyo, tusipokuwa na takwimu, tusipokuwa na data, tunakwenda kwa kutumia staili ya kupapasa papasa, ambayo ni jambo la hatari sana kwenye biashara. Na kilimo cha utamaduni, hii ni miongoni mwa tatizo kubwa sana ambalo lipo, la kutokuweka taarifa za kutosha. Na ukumbuke hizi taarifa unazoziweka zinaweza pia kuwa ni chanzo cha kipato kwa watu wengine baadaye. Hili nitalizungumza siku nyingine, namna gani taarifa unazoziweka katika kilimo ni sehemu muhimu sana ya kipato kitakachoweza kukusaidia wewe kama mfanyabiashara wa kilimo. Weka taarifa za mauzo ulivyouza, gharama ulivyopeleka sokoni, mauzo yamekuwaje, umepata kiasi gani siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, au kwa kila msimu umepata kiasi gani. Itakusaidia sana. Jambo la 12, kama huwezi kukaa shambani, kama huwezi kutembelea shamba lako mara kwa mara, acha kufanya kilimo cha biashara. Kilimo cha biashara kinahitaji uweze kutembelea shambani, uweze kwenda site. Na ikiwa umebanwa sana, basi mtafute mtu ambaye unamwamini sana, wa karibu sana. Lakini utaalamu unaonyesha kwamba usimamizi wa moja kwa moja ni mzuri sana. Vinginevyo utakuwa unafanya kilimo cha biashara kwenye kompyuta na mwisho wa siku utapata tatizo sana. Kuna bwana mmoja aliniambia alikuwa anatuma hela kila mwanzoni mwa msimu, anatuma fedha, anatuma fedha, anapiga simu jioni. Yaani yeye aliamua kusimamia kilimo cha shamba kwa kutumia simu ya mkononi. Kila siku jioni anapiga simu, bwana vipi hapo, mmeweka mbolea? Kijana anamwambia ya tumeweka mbolea leo. Anakaa, kesho anapiga, vipi leo, mmeshafika kwenye nani, kwenye bonde kule chini, mmeshaweka maji ya kutosha? Anamwambia ndio ndio, yani nitumieni simu picha. Anamtumia picha. Akawa anasimamia kilimo cha biashara kwa kutumia simu yake ya mkononi. Lakini siku alipofika kule ilibidi aketi chini kwa hali alivyoiona. Kwa tunaweza kuepuka mambo hayo kwa kumtafuta mtu wa karibu sana tunayemwamini, lakini kutembelea mara kwa mara. Hata kama huwezi kwenda kila siku, tembelea mara kwa mara. Ukiweza kukaa hapo hapo ni jambo jema sana. Lakini kama huwezi kabisa kufanya mambo, acha kwa muda. Jambo la 13, weka mpango wa kuunganisha kilimo biashara chako na sekta nyingine, asasi nyingine, programu nyingine. Kitaalamu tunasema integration. Unafanya integration na sekta nyingine. Kwa hiyo kama wewe hufikirii kufanya integration na sekta nyingine, kuna kitu utakosa. Angalia kilimo chako unaweza kukiunga na mradi gani. Ipo miradi mingi ya lishe kwenye mashule, kwenye makambi mbalimbali.
Unaunganishaje kilimo chako cha biashara na miradi hiyo? Miradi ya kutunza mazingira. Kuna kitu kimekuja sasa hivi kinaitwa carbon business. Of course sio kipya sana, ni muda mrefu, lakini mradi wako unaweza kujiunganisha vipi na miradi mingine ya kimataifa? Miradi ya afya, miradi ya nishati za jua, kwa sababu huko kutakusaidia kupata fursa mbalimbali, kupata wakati mwingine mitaji, kupata masoko, kupata uelewa. Kwa hiyo usilime tu kama unaamua kuanzisha kilimo chako cha chai, cha majani ya chai au cha mikorosho au cha parachichi. Unalima tu kwa lengo tu la kwenda sokoni na kuuza na kuondoka, au waje wanunue waondoke. Wewe unaweza ukaenda mbali zaidi ukaangalia biashara yako ambayo mimi napenda kuita mradi wa kilimo chako cha biashara, unashabiana na sekta zipi na zipo, na una chip hii ni vipi, unajiingiza vipi mle ndani ili uweze kufanikiwa. Hizi integration ndio mambo yanayoenda duniani sasa hivi. Kwa mfano, unaweza ukaona kampuni za simu zime integrate na mabenki na taasisi za kifedha. Kwa hiyo unakuta simu ya mkononi hivi sasa ni benki yako. Unaona eh? Unakuta taasisi za afya sasa hivi zimejiintegrate na lishe bora. Kwa mtu anazalisha akijua kwamba hiki ninachozalisha kinakwenda kuwasaidia watoto, kinasaidia wazee, kinasaidia watu wenye changamoto 1 2 3. Kwa hiyo una integrate kilimo cha biashara na sekta nyingine unazo zilizopo. Na hili likikupa changamoto, unaweza kuwasiliana na sisi, tutakusaidia namna nzuri zaidi ya kufanya integration au tukashirikiana ili kusudi uwe na multiple streams of income, uwe na namna nyingi za kipato, na hapo ndipo utakapoona kilimo biashara kinakuwa ni raha kweli kweli. Mwenyezi Mungu alivyotuumba alitupa kazi ya kulima na kuitunza bustani ya Eden. Tangu hapo, hiyo ndio kazi kubwa ambayo tupende tusipende, kama binadamu lazima tufanye kilimo, na tutaendelea kukihitaji sana miaka dahari ijayo. Kwa hiyo ndio maana nakipenda kilimo sana na kukifundisha. Jambo lingine la 14 ni kwamba kama hujagawanya misimu, kwa sababu mazao yetu yanakomaa kwa kipindi fulani, kuna misimu fulani. Kama hujaigawa misimu yako, hujakaa chini ukachora miezi yako 12, ukachora miezi yako 24, miezi 36 katika miaka, ukagawanya na kujua hiki ninachopanda kinaenda kuzaa wapi, katika maana kwamba utavuna baada ya miezi 3, na kwa maana hiyo kwenye mwaka unaweza kuvuna mara 3 au mara 4, au utavuna baada ya miezi 6, katika maana kwamba kwenye mwaka utavuna mara 2, au utavuna ndani ya miezi 12, katika maana kwamba kila mwaka unavuna mara moja, au mazao yako ni jamii ya matunda ya miaka 3, 5, 6 kama maparachichi na matunda mengine. Weka vizuri kalenda ya msimu wa mavuno, itawanye katika mwaka ili uweze kujipanga vizuri na kufanya projection, yani kuweka plani ya vitu vinavyokuja na kujiandaa na kujua kalenda yako ya uzalishaji iko namna gani. Jambo la 15, kama hujafikiria mambo ya usafiri na usafirishaji, utakuwa na mapungufu kwenye kilimo cha biashara. Tuna ndugu zetu wengi sana anapata eka zake 20, eka 50, lakini ikinyesha mvua anagundua kwamba hana uwezo wa kufika shambani kwenda kufanya palizi au kuweka mbolea, kwa sababu hakuna tena miundombinu ya kufika shambani, au mazao yameshaiva, hakuna muundombinu wowote wa kwenda kuvuna na kuyasafirisha. Kwa hiyo lichunguze hili swala uone usafiri na usafirishaji kwako imekaa kwa namna gani. Je, unakotarajia kulima kunafikika kwa urahisi, na ni aina gani ya usafiri? Gari, baskeli, pikipiki au utakwenda kwa ungo? Unaweza kufika kwa urahisi hapo ambapo unakwenda kufanya kilimo chako cha biashara. Ni miongoni mwa mambo ambayo kama hujayafikiria sana, usifanye kilimo cha biashara, kwa sababu unaweza jambo moja tu linaweza kukupiga hasara na ukalia kilio ambacho si kizuri sana. Jambo la 16, kama unaingia kwenye kilimo cha biashara ni vizuri kufuatilia na kuzijua mamlaka za kinchi zinazohusika na kilimo chako cha biashara. Hapa namaanisha jua je, kuna mamlaka gani, kama ambavyo unasikia labda mamlaka ya chakula Tanzania, Unasikia mamlaka ya mbegu, TBS. Kuna mamlaka gani zinaratibu moja kwa moja maziwa? Kuna bodi ya maziwa Tanzania. Angalia mamlaka ambazo zinahusika moja kwa moja na zao ambalo unatarajia kulizalisha. Hii itakusaidia kuepuka hasara ambazo sio za lazima, lakini itakusaidia kuongeza ufanisi, kwa sababu huko pia utapata maelekezo ya kutosha na utapata wadau ambao watakushika mkono, badala ya kulima zao alafu unagundua ushawekeza fedha za kilimo, umepanda, unaambiwa ulikosea kitu fulani, unapigwa penalty au unapata adhabu fulani, au unajikuta kwamba kumbe ungejua mapema kuna hasara ambayo ungeepuka. Kuna kipindi mkulima mmoja alitengeneza ghala zuri la kuweka mazao yake, akaweka madirisha ya mazuri kabisa, lakini wataalamu kuja wakagundua kwamba kwa zao lile hakupashwa kwenye ghala lake aweke madirisha kwa vipimo ambavyo aliweka yeye. Kwa hiyo alitakiwa awe na ghala ambalo madirisha yake ni madogo madogo, lakini yanakuwa juu sana na yanakuwa ya kutosha. Sasa aliingia gharama, aliingia hasara kwa kutokufuata tu maelekezo ya kimamlaka, kitu ambacho ningekushauri kama unaingia katika kilimo cha biashara usipate hasara za namna hiyo. Jambo la mwisho, jambo la 17, kuwa karibu na wadau wa moja kwa moja na wadau wasio moja kwa moja kwenye zao au kwenye kilimo cha biashara, kama ni ufugaji ambacho unatarajia kuanza. Tuna wadau wa namna nyingi sana, na wadau hawa wengi wao wameunda umoja, wameunda mashirikisho, wana majukwaa yao. Kwa hiyo angalia kama uko kwenye idara labda ni ya mpunga, mahindi, ni dengu, ni alizeti, miwa, ndizi, papai. Angalia una mtandao gani, kama ni kuku, ng'ombe wa maziwa, samaki, unafuga sungura au kitimoto. Angalia wadau wa moja kwa moja na wale wadau ambao sio wa moja kwa moja. Nikisema wadau wa moja kwa moja ni wale ambao wanashiriki kuzalisha moja kwa moja, lakini wale ambao sio wa moja kwa moja zinaweza kuwa ni hizi asasi ambazo zinahamasisha watu matumizi ya maziwa kwa mfano kwa ajili ya lishe, au ni wauzaji, au ni wasafirishaji wa mazao hayo. Hao ni wadau lakini sio moja kwa moja. Kwa kuwa karibu nao na uwatambue, uwaingize kwenye kidaftari chako kile nilichokuambia cha kufungua kumbukumbu, itakusaidia sana. Kwa hiyo kwa kuanzia hapo kwenye wadau, unaweza ukaenda ofisi ya halmashauri ya wilaya, nenda pale kamtafute bwana afisa biashara au afisa kilimo, ongea naye kirafiki, chukua taarifa, jitambulishe, atapanua uelewa wako. Kama unaweza kutembelea wizara, unaweza kutembelea hizi bodi za mazao, na wakati mwingine maonyesho ya Nane Nane ni muhimu kwenda kupata taarifa, au kwenda kwenye mtandao kama unaweza. Zipo asasi ambazo sio za kiserikali, NGO, mashirika, huko kote utapata listi nzuri sana ya wadau ambao watakusaidia. Natumaini leo umejifunza kitu kidogo kwenye kilimo cha biashara, ni mambo gani hupashwi kufanya au kama unafanya ni muhimu yazingatie. Pengine kwa sababu ya muda sikuweza kuyagusa yote, yale ambayo sikuweza kuyataja tunaweza kuendelea kujadiliana na kuelimishana zaidi, lakini naamini umepata kitu kutokana na utafiti ambao nimeufanya na wasilisho langu ambalo nimelileta kwenu leo. Kumbuka, hata ukiwa na mpango mzuri vipi, jambo la msingi ni kutekeleza. Na unapoimarisha mpango mzuri unakuondolea matatizo mengi sana mbele ya safari. Mtaalamu mmoja alisema, kushindwa kupanga ni kupanga kushindwa. Kushindwa kupanga ni kupanga kushindwa. Mtaalamu mwingine alisema, mjinga mwenye mpango mzuri anamshinda mtu mwenye akili nyingi sana, yani genius, asiye na mpango. Hivyo wekeza muda na nguvu za kutosha kupanga vizuri, kufanya rejea, kumbukumbu kwa watu waliotangulia, sikiliza ambao watu waliofanya kilimo cha biashara ambacho unataka kuanza, ili upate taarifa za kutosha na kujua hasara na faida za aina ya kilimo cha biashara unachokwenda kuanza. Tukumbuke na ni ukweli kwamba kilimo biashara si kazi rahisi. Nakubali kabisa kwamba tusidanganyane kwamba kulima ni kama kuminya kompyuta tu na kuanza kufungua email na kutuma email. Hapana, kilimo cha biashara au kilimo ni kazi ngumu sana. Inahitaji majitoleo, inahitaji tafakari ya kina, inahitaji kuwekeza muda, fedha, na rasilimali nyingi ambazo nimekutajia hapo mwanzo. Kwa hiyo unapokumbana na ugumu au na changamoto, usikate tamaa, ili mradi umefanya rejea za kutosha. Mimi naitwa Peter Mkufya, nikutakie wakati mzuri. Tukutane tena kwenye kipindi kijacho ambacho tutajifunza zaidi maarifa mbalimbali ya ujasiriamali, miradi, biashara na maendeleo. Asante, kwa heri.
Away the shame, taking away the pain. You made my life so